Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, sasa ameweza kuihukumu TFF ambayo ni Tanzania Football Federation. Tunajua kabisa kwamba tayari barua imeweza kutoka, lakini haikuwa ni barua ya TFF, hiyo ni barua kutoka FIFA. Lakini kwa nukuu ya TFF, wao kazi yao ni kutoa taarifa. Lakini Haji Sunday Manara kutokana na vile ambavyo aliamini katika estimation ya kichwa chake, lakini pia na hata baadhi ya mashabiki ambao wameweza kumuunga mkono ni kuhusiana na TFF ambao changamoto, lakini pia ni madhaifu walionayo kuhusiana na klabu Yanga, yaani wamekuwa wakiposti katika matukio mabaya, yaani yale matukio mazuri ambayo ilibidi TFF wao kama shirika la mpira wa miguu wa soka ya Tanzania ilibidi waweze kusupport, lakini pia waweze kupaza sauti. Yaani aliweza kutolea mfano kama ishu ya goli la utata ambalo liweza kutokea dhidi ya Mamelodi Sundowns, ilibidi TFF wao kama shirika la mpira wa miguu wa soka waweze kutoa tamko, lakini pia waweze kuposti hiyo ishu ambayo ilikuwa inaendelea, lakini cha ajabu wakawa wameweza kukaa kimya. Lakini vipi kuhusu hii ishu imeweza kutokea baada tu ya FIFA kuwagonga nyundo klabu ya Yanga kuhusiana na usajili wa ndani, basi mara mapema sana, yani hajachukua hata nusu saa, basi unaambia mzigo ukapostiwa kupitia akaunti yao ya Instagram, na hapa ndo ilipoanza kumuuma Haji Sunday Manara kwa kuzidi kuona klabu ya Yanga kwa TFF, yani pindi inapokuwa katika matatizo basi wanakuwa ni kipaumbele sana kuweza kusupport, lakini pia kuposti masuala ya Yanga, lakini pindi inapokuwa inafanya vizuri, mfano katika mashindano, imekuwa ikionekana ya kawaida, lakini pia wamekuwa wakidharau na hata kudiriki kuto kuiposti katika mtandao wa kijamii wa TFF ambayo ni Tanzania Football Federation na shirika la mpira miguu wa soka wa Tanzania. Bwana, kama unakubali kile ambacho nakizidi kukiongea kwa kupitia nukuu ya Haji Sunday Manara, basi gonga like, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.